You see, the problem we have in this country is that we worship money, we worship wealth, we worship millionaires and billionaires in this country without asking questions. What are the source of their income? How do they make this kind of money that they are just lavishing? That's the question we need to ask, and we are not asking these questions a lot. Do you see this video? This is the same ritualist disguised as native doctor in Ezeagu that was exposed yesterday while trying to buy and bury a 14-year-old daughter, girl. A 14-year-old girl. This is the same man. See what they do in this. This is a wedding. See what he's doing. Doings. And when on this wedding now, in fact, he is in charge. He spread more than every other person, and they give him billionaire title. Billionaire title. See the kind what he's doing with money, rumpled money for that matter. This man was literally buying people, burying people alive, to the extent that he buried a pregnant woman. Ah! A pregnant woman, a woman that is pregnant to get mind, yet to sleep and wake up in the same house. Just to be throwing money on the air, just to be throwing money like this. Nothing else. I think we as Nigerians, we need to normalize asking questions. This sudden, billionaires and billionaires, what is the source of their wealth? What is the source of their income? Some of them are not worthy of the title. You see the level of atrocity many of them commit, many of these billionaires and millionaires commit just to give pressure to the youth, to the hardworking youth, people who are working legitly.
Hello guys, welcome back to my channel. We, leo ni kumoto. Nigeria wamepata Shakahola ya pili wadau. Anaitwa Dr. Ezekiel. It is, I think Dr. Ezekiel. We, kumepatikana Shakahola Nigeria guys. Inasemekana huyu ni witch doctor. We, witch doctor ni mganga wa kienyeji. Oh my God, mganga wa kienyeji. Mmekutana na hizo video wadau? Haki kama hujakutana na hiyo video sijui uko wapi. Kai, wanadamu ni wanyama. Hapa tunaongelelea vitu hizi vitatu. Kuna huyu dokta wa Nigeria, kuna Mackenzie na kuna wale wanawake wenye walikuwa wametupwa huko Pipeline, huko walikuwa wametupwa. Kumbe leo ndio nimejua, ukiona mtu ametupwa, ukipata watu wengi wametupwa, huwa ni masacrifice guys. Huwa ni kafara watu wanatoleangwa. Unachukua pesa, huyu mtu mumeona kwa hiyo video vile anamwaga pesa. Can you imagine hizo ni pesa zote? Nyinyi, mimi nilikuwa nafikiri hizi movie za Kinigeria ni mafundisho. Kumbe zingine zinakuanga real guys. Zingine zinakuanga za ukweli guys. Oh my God. Mmekutana na hizo video? Aki kama hujakutana na hizo video uko dunia gani? Wachana na hizi zenye uwezi, hizo video huwezi kuweka hata YouTube, hata TikTok huwezi post. Itatolewa tu. Kuna watu, yani huyu mtu, huyu mzee anachukua watu, kuna mahali anawatupa kinyumba kikubwa hivi kama kishimo. Kuna pahali anachukua, akiua anatupa hapo ndani. Anatupa hapo ndani. Wengi. Na wote ni wanawake, watoto na wazee. Muliona kesi ya Mackenzie. Mackenzie alikuwa yeye wakikufa kanisani anaenda anazika. Wakikufa kanisani anaenda anazika. Muliona wale watu walikuwa, wale wanawake walikuwa huko Pipeline vile walikuwa, eh? Walikuwa wakikufa wanaenda kuzikwa. So guys, mi swali yangu ni hii, wapenzi watazamaji, tunaelekea dunia gani? Oh my God. Haki mimi nimejaribu kuangalia hizo vitu, na nyinyi watu wenye mnachukua video mkitupostia kwa magrupu, hata kama ni manews, mnafikirianga wengine wamebeba roho gani? Juu unajua kitu ikitumwa kwa grupu mpaka tu utakifungua. Oh my God, hiyo yeah. Alafu pena mi nikapenda wa Nigeria. Wakenya hapa mlipiga mdomo, mkapiga mdomo Mackenzie, Mackenzie, mkaenda mkamfunga Mackenzie. Hata ako karibu kutoboa kifungo yake ya miaka 2. Nyumba ataenda apate zile nyumba ziko. Wa Nigeria wameingia hiyo nyumba ya huyo mtu. Wameichangamkia, wakaichoma, wakachoma kila kitu, gari, kila kitu. Chote kikaisha. Akufie jela na vitu zote ziishe. Kunao Wakenya sasa, wakina Mackenzie. Hata hakuna kitu mlifanya. Na sasa Mackenzie ako karibu kutoka, aanzishe tena kazi aanzishe tena nyingine yake kanisa.
Hizi vitu za Nigeria zimenistua guys. Hizi vitu ni real. Uchawi iko na kafara iko. Kafara iko, watu wanatoanga kafara guys. So nikajiuliza ama hao watu wenye, alafu nikakumbuka pia kuna ule msichana alikuwa aliuliwa BNB, inaitwa BNB ama inaitwa nini? Mimi hata sijuangi. Sijuangi na mimi sitaki kujua juu hata nikijua itanisaidia. Lakini sasa oh my God, hiyo vitu inauma. Nikakumbuka kuna kale kasichana kaliuliwa kale kakakatakatwa pieces na mtu akabeba na mfuko wa nylon. Akabeba huyo msichana hapo ndani. Nikajiuliza ama ni hizo sacrifice. Unajua Wanaija wako wengi Kenya sana. Mnaweza kuwa nyinyi mnashika wa Kenya, mnafikiri wa Kenya ndio wanahusika na hizi vifo. Kumbe Wanaija ndio wanatoka huku kuja kupata makafara. Alafu sasa kuna mtu ataangalia hii video na bado anadate Mnaija. Kuna mtu ataangalia hii video lakini bado anadate Mnaija walai. Yaani hao watu wanakuanga maskama kila mahali, si kwa uchawi namba moja, si kwa kuskamu watu namba moja, kila kitu. But ukiona hii video hataki kusimamisha barabarani. Ukiona hizo video vile hao watu wamepangwa pangwa wamepangwa, yani yaki, oh my God. Hey, Mungu tusamee. Mungu samea watu wako, samea watu wako. Tumekosa sana Mungu. Tutaweka uso wapi? Inauma. Tena sasa wacha tuende kwa story kamili. Huyu mtu inasemekana anachukuanga wanawake, anaweza anarepu hata mwanamke ako na mimba. Anamchukua anamrepu, na ukikosana na yeye anaweza unapotea. Amekuwa ni tabia yake kuchukua wanawake kuwarepu na kuwatupa hapo, kuwaua na kuwatupa hapo. So akaenda akachukua aka kasichana na wawekea picha yako hapo. Akaenda akakashika hapo kasichana. Bahati kazuri, wacha nikwambie, hii siku za nyani kufa miti yote uteleza. Akajaribu kukashika, akarushe, kasichana kakaona na kakatoka hapo. Kakakimbia, kakaenda kakaambia watu. Kwambia watu, watu wakakuja mpaka na polisi, ndio wakakuja wakashika huyo mzee. Kasichana ka miaka 12 ndio kameokoa watu wote wangekufa. Wewe unafikiri huyo mtu ameua watu zaidi 20? Kama angeendelea hivyo angekuwa ameua watu wangapi? Angemaliza watu wangapi hiyo area? Na si hiyo area tu, hata anakudanganya na kuoa ukishaenda. Ama unasikia kuna mahali ako sawa, kuna wale watu wanapendanga uganga, mtu anakuambia huyo mganga ni mzuri. Ukienda tu akikukagua siku ya kwanza, siku ya pili wewe ni kafara na kutupa hapo na unasaulika. Kuna huyu mwanamke mwenye nawawekea picha hapo, amekuwa anatafutwa muda mrefu, amepatikana hapo. Familia imekuwa inamtafuta, amepatikana hapo ndani. Oh my God, Mungu tusaidie. Kwa nini Wanaija wanakuanga na shida gani? Ndio hata kama sisi wenyewe hatukupata wale walikuwa wanatupa miili huko pipeline. Na sasa saa hii ndio nimeanza kuweka mawazo yangu chini. Nasema Wanaija wamechafua kwao na hata kwetu Kenya bado wako. Kwa sababu kwa nini huo mtu na uendo mtupe? Huo mtu na uendo mtupe. Huo mtu na uendo mtupe. Mnaona huyu ameua mtu na amemtupa. Sasa hii ni Shakahola Nigeria. Hii ni Shakahola Nigeria direct. Hey, ya kina Pastor Mackenzie. Ukiona saa zingine wanawake sisi ndio tunapitianga hali ngumu. Ukikutana na video kama hizi mwenzangu, jichunge. Mtu asikutongoze akwambie nakupenda, nataka nikuoe, niko Nigeria. Alafu mimi najiulizanga hizi pesa zao wanatoanga wapi? Can you imagine mtu anaingia anafika fika pesa, yani anazimwaga mwaga. Unaangalia hiyo ni harusi, mtu amemwaga hiyo pesa. Anajua nikimwaga hii pesa baada ya mwezi mmoja hiyo pesa itarudi kama vile ilikuwa. Juu kafara ashapata. Oh my God, Mungu tusaidie. Kumbe wana Nigeria wako kwa hii kategori hii ya nini Shakahola. Na ndio nasema hii kitu iko ni kama iko kila mahali. Huyo ni mmoja. Mimi huwa nafikiri, mimi nilikuwa nikiona movie nasema hizi movie zinakuanga za mafunzo, lakini hizi movie za Nigeria zinakuanga za ukweli walai, si mafunzo. Inakuanga vitu zenye zina happen Nigeria. So guys, tuna Shakahola Pipeline, tuna Shakahola Nigeria na tuko na Shakahola wapi? Kwa Mackenzie. So hii ni family moja. Hii naona mimi ni family moja.
Wanajua vile wanatoanga hizo makafara. Can you imagine, unakuja kwa mtu unakuwa uko sawa, unafanya nini, lakini mwisho atakutoa kafara. Unaenda kwa mtu akutengeneze, unatolewa kafara. Oh my God, Mungu tusaidie. Mimi nimeogopa. Mimi nimekutana na hizo video nimelia, nikasema Mungu, au huyu ni mama wa mtoto wa mtu, huyu ni mtoto wa mtoto wa mtu, amekuwa hivi. Nikiangalia wale wamama walikuwa wamekatakatwa pale pipeline, wametupwa na magunia, ni watu mili ya wanawake peke yake, au walikuwa wamama wa watu. Guys, watu huwa wanapotea na wanakufa, na unatafuta mtu miaka nenda miaka rudi, hutawahi muona. Huo mtu anakuanga ameuliwa mbali sana. So tukue careful guys. Oh my God, Mungu tusaidie. Mungu, hata kama tumekosa tunaomba msamaha. Walai, hii ni wakati wa mwisho, ni wakati wa mwisho. Juu unaona hii kitu imetokea Nigeria, pengine utakuja usikie iko Kenya. Can you imagine guys? Oh my God, Mungu atusamee. Mungu awabariki sana guys. Mi leo sina mengi juu ile roho, nasikia roho yangu imechoka. Kulitoka asubuhi nione hizo video. Oh my God, nimefungua hizo video zinaniuma, zinauma. Ni vile kama ingekuwa YouTube anakubali unaposti kile chenye umekutana nacho, ingekuwa mzuri sana, lakini sasa hakuna uwezo wa kuposti hizo video. Kama hujaziona nitafute nikutumie na we uone, lakini ukuwe uko na roho, ukuwe umejiamini, si hivi hivi juu si rahisi. Hey, Shakahola Nigeria mwenzangu. Mi Mungu awabariki na Mungu awalinde. Bye bye guys, mi nawapenda guys, nawapenda sana. Bye.